Anayeridhia ujinga isipokuwa punda tu. Ujinga ni aibu, na anayeridhia ujinga ni punda peke yake, lakini hakuna anayekubali ujinga, kwa sababu ujinga ni jambo baya. Kila jambo linahitaji utaalamu. Kuswali kwenyewe kunahitaji utaalamu. Kama ukusomea elimu ya sala, sala zako zitakuwa za kibaba baba, sio sawa sawa za sawa sawa. Zaka inahitaji ilmu, somo inahitaji ilmu, mirathi kama hivyo inahitaji ilmu, ili watu wajue namna ya kurithishana. Hili ni jambo zito, na nimefurahi kuona kwa mama hapa kuna darasa la mambo ya mirathi. Waislamu wengi kutokea jambo la matatizo ya mirathi wanakimbizana na kwenda katika mahakama za kisekula, wanaacha mahakama yao ya Kiislamu kujua mirathi ni nani ambaye, na wengine hupinga kabisa kwamba hatutaki kurithishwa Kiislamu, wanakimbilia kwenye. Lakini ana swala tano mtu huyo anaonekana kila Ijumaa mtu huyo, ila ameguswa kwenye mirathi, tunasema hapo Uislamu sitaki kupata nafasi, anakimbilia kwenye mahakama za kisekula. Huo sio Uislamu. Uislamu katika kila jambo, ya maisha ya Muislamu yatakiwa azungukwe na Uislamu. Akiwa katika mambo ya sala, Uislamu upo. Akiwa katika mambo ya ndoa, ambayo mambo ya kijamii hayo, Uislamu uwepo. Akiwa katika biashara zake, Uislamu uwepo pale katika ile biashara. Akiwa katika masala mengine ya mikataba, Uislamu uangalie unasemaje, Uislamu unasema nini katika maeneo hayo. Sasa akiwa katika mambo ya mirathi kama hayo ya kufelewa, asiutoe Uislamu akabaki yeye na mambo ya kisekula kwa sababu ya tamaa ya kimali. Uislamu amedhibitiwa na sheria ya Uislamu imemshika kwamba hana nafasi mahali popote. Ndio maana kila mahala Uislamu umemwele, mpaka kwenda chooni. Huwezi kwenda chooni kama unavyotaka wewe, uende chooni namna ya unavyotaka Uislamu, sio kujiendea tu chooni. Uislamu yani kila sehemu, hata ulaji, hata ile namna ya kula, Uislamu umemdhibiti Muislamu asijilie kama yeye anavyoona kwamba aweza akaamua kula atakavyo. Kuna namna mpaka ya kutafuna, ajue mtu anatakiwa atafune vipi, meno ya wapi anatakiwa yatangulie, atafune chakula kwa kiasi gani, amezeje, kanwa lake anapokula anamuoneshaje mwenzake, anakula mpaka mwenzake anakiona chakula anachokitafuna. Uislamu unafundisha vitu vya namna hiyo. Ndio kuna kitu kinaitwa adabul akl, mpaka kulala kuna adabul naum, namna ya kulala, unalala vipi. Muislamu kama Muislamu hawezi kwenda mahala pakajilaza tu alhamdulillah. La, kuna namna ya kulala ambayo Uislamu ndio umefundisha, na mwenyewe bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna adabu zote hizo, mpaka namna ya mtu kuchanganyika na mkewe. Uislamu umeingilia mpaka huko, sio kujiingilia ingilia ovyo. Kuna taratibu zake maalum ambazo amezifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefundisha kila kitu. Sasa wewe unapoona kwamba kuna kipindi fulani unakuwa hukumu ya sheria ya Uislamu haikugusi, unaguswa na pale unapokwenda kuswali, tunaona hapa natakiwa niswali. Maisha yako yote ni Uislamu tu, mpaka roho inapotoka bado ni Uislamu peke yake. Nitaka kugusia tu umuhimu wa ilmu na namna ambavyo mtu anatakiwa kusoma. Akasema aljahlu aru wala yarda bihi illa alhimar, ujinga ni aibu kubwa na hakuna anayeuridhia ujinga isipokuwa punda peke yake. Yaani mtu ambaye hakusoma ni mtu anakuwa. Siku moja alifika mwanachuoni mmoja msikitini, lakini msikiti wa wajinga, kuanzia imamu mjinga mpaka maamuma wote wajinga, juhala kulluhum, hakuna hata mtu mmoja mwerevu. Akaukuta ujinga mkubwa zaidi, akamkuta yule imamu anaswalisha, lakini ilipokuwa anaswalisha akausimamisha mguu wake mmoja namna hii. Baada ya swala yeye akajitenga kidogo, baada ya swala akajisalia mwenyewe. Baadaye akaona lazima niulize habari za hapa msikitini. Akampata mtu mmoja nadhirul masjid, yule mtu anaangalia usafi wa msikiti, msikiti umetandikwa vipi, usafi wake ukoje na nini, mwangalizi wa msikiti. Bwana, mbona mambo ya ajabu? Mambo gani shekhe? Mbona imam pala asosha mguu mmoja kauamsha juu? Kwa wewe hujui? Ne, ule mguu mmoja si ulikuwa umekanyaga najisi ule. Sasa ameuamsha kwa sababu haumo ndani ya swala.
Angalia, ile yote imesababishwa na nini? Na ujinga. Kwa hiyo tusomeni. Ndio maana neno la kwanza katika masuala ya Uislamu au aya ya mwanzo ambayo ndio anateremshiwa wahi Mtume wetu Muhammad ni elimu. Anaambiwa soma, iqra, iqra. Ile neno iqra ni aya tayari, mbele kuna bismi rabbika alladhi ni aya nyingine, lakini iqra peke yake ni aya. Soma Muhammad, anaambiwa mtume asome, lakini pale mtume hakuambiwa swali Muhammad, hakuambiwa toa zaka Muhammad, hakuambiwa hiji Muhammad, hakuambiwa, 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 kaambiwa asome, kwa sababu elimu ndio itakayofanya swala iwe sahihi, elimu ndio itakayopeleka Uislamu mbele, elimu itafanya saumu iwe sahihi. Na pale kaambiwa iqra katika kaida au kanuni za ilmu ya nahau au grama ya nahau, kunapotokea kitendo inahitaji mtendaji, huyu anaitwa fa'il. Kisha kunahitaji mtu anaitwa mafuul, mtendwa, maamul, mtendwa. Yaani ukisema kwamba nimepanda, lazima kipatikane kitu cha kupandwa. Nimepanda gari, kitendo cha kupanda kipo na gari ya kupandwa yupo na wewe ni mpandaji. Vitu vitatu vipatikana: kitendo, mtendaji na mtendo. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume soma, anapokusoma ni mtume. Kwa hiyo kitendo na mtendaji vishapatikana, lakini mtendo yuko wapi? Hicho chenye kusomwa ni kipi? Mbona Mungu hajakielekeza? Iqra, msema iqra, soma. Sasa watu wa balagha wanasema kukiondoshwa maamuli, faida yake ni kwamba lile jambo lienee. Tunaelewana vizuri eh? Yaani idha hudhifa al-ma'mul yuhdhaf litantafia au litaumma al-faida, ile faida ipate kuenea. Sasa mtume ambiwa soma, manake asome kila elimu yenye manufaa, kila elimu yenye manufaa, ikiwa ni elimu ya dini isomwe, hata hizi elimu wanasema za dunia, sio za dunia, ni zetu sisi, mambo ya chemistry, mambo ya physics, mambo ya biology, mambo yote ni mambo ya kwetu sisi, au mambo yetu sisi, mambo ya tiba. Tunaona watu wataalamu sana kule Muhimbili, ile ni elimu tumeambiwa tuisome sisi. Tuna kina Ibn Sina ambao kule Urusi kuna picha lake moja kubwa, sanamu lake limeandikwa Sinus. Sinus maana yake ni Ibn Sina. Amefundisha vitabu vingi, ameandika vitabu vingi vya nahau, vya fiqhi, vya mambo ya ilmu za usul na nini, lakini akaingia katika ilmu ya tiba, akaandika sana, kana kitabu chake maarufu duniani kinaitwa Al-Qanun. Hii ni kuonesha namna ya tiba na Uislamu. Wakienda Firnasi wanaweza kufundisha mirathi hata kesho, acha niseme. Inatosha, nataka nipate mazoezi, imekaa sana. Firnasi ndio mwanachuoni wa kwanza aliyejaribu jaribio la mwanadamu kutumia anga kwa usafiri duniani. Alianza fikra hizo na mawazo hayo na majaribio ni Muislamu. Al-Allama, mwanachuoni mwenye elimu nyingi, akajaribu kuona kufanya research katika ile aya, walam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna. Akawa Mwenyezi Mungu hawezi kutuambia tu mambo ya kumjua yeye, mambo ya kujua ule uwezo wa Mungu tu, kudra ya Mungu, afa ishie hapo. Katika jumla ya sifa ya maneno ya Mwenyezi Mungu ni kuwa yale maneno yake yanaendelea. Soma al-Aqidatul Awam utapata wa kalamun istamar, na maneno yenye kuendelea. Katika jumla ya sifa za Mungu ni kwamba Mungu ananena tu, hakuna mwanzo kwa kusema kwake, wala haitokupatikana mwisho katika kusema kwake. Sasa aliposema kuelezea habari ya kumtazama ndege anaporuka, anapozikunjua mbawa zake na kuzikunja, kisha Mwenyezi Mungu anataka tumjue yeye ni nani. Anasema ni nani alimzuilia yule ndege asianguke? Hakuna isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Firdaus akasema haiwezi kuwa maana yake ni hiyo hiyo peke yake. Akafanya research, akaona kuna uwezekano wa kuweza kufanya research ya hali ya juu, kisha ikapatikana faida ya kwamba anga linaweza likatumika kwa usafiri. Kipindi hicho usafiri ni namna mbili tu, usafiri wa bara na usafiri wa majini, lakini anga bado. Akafanya mpaka majaribio, akajifunga mpaka mabawa humu na nini, magoya na nini na nini, kisha akaenda katika kilima kirefu, kisha akajitupa, akawa ananyosha mikono yake na kurudisha kwa ajili ya kukata mawimbi, kisha anapata ile locomotion ya kwenda mbele. Akifanya hivyo anapata nguvu ya kwenda mbele. Hivyo hivyo mpaka akaenda akaanguka, akaumia kidogo na jilemba lake, aliumia kidogo, lakini jaribio lilishapatikana na uwezekano wa kutumia anga ukapatikana. Leo kuna madege mangapi katika dunia? Kuna madege mangapi kila siku? Juzi juzi nilikwenda Sweden, Stockholm. Nilipofika pale Istanbul, nikapata ndege kwenda Stockholm. Ile ndege sio mchezo, kama kuanzia hapa mpaka mwisho wa msikiti bwana, mpaka unaweza ukasema salala litaamka hivi, lakini limeamka. Likiamka linafanya ku mwanadamu. Sisi Waislamu tunayo haki ya kujisifu na ya kujifakhiri kutokea mwanachuoni kwanza kuonesha njia ya kuweza kutumia anga kwa usafiri. Nani wewe? Wewe mbona nani? Kama Waislamu wajinga sio wa kusoma. Wanachuoni kama hao wangefanya experiment namna hiyo, wanachuoni wa Kiislamu, basi katika kila elimu wametokea wanazuoni wakaweka mambo mbalimbali katika mambo ya elimu ya psychology na nini, wanazuoni kina Ibn Salah kina nani wameweka vitu vikubwa sana. Sisi wenyewe Waislamu ndio tumeamua kujiweka nyuma kila kitu cha bana, unajua bana, someni. Aya ya kwanza Mungu ametuambia tusome. Ile khitabu ni khas, lakini hukumu yake ni am. Yaani ule msemo ule wa Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume soma, ule ni maalum kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini matumizi ya ule msemo unaenea Waislamu wote, kwamba Waislamu wote wanatakiwa kufanyaje? Kusoma. Sio kukaa tu, hata kupika lazima ilmu ya kupika ipo ndani ya Uislamu. Ilmu ya kukanga kanga hii samaki chafi nini, umeelewa, dagaa, sio unapika pika tu kwa. Kuna utaratibu maalum, ni ilmu Waislamu wanayo ilmu kama hizo. Hata unaona mambo ya watu kughani, kuimba na nini, ukiangalia kama ukisoma vizuri utaona asili yake ni watu Waislamu. Na kama zile hapo mawimbi gani hapo, unarudi wapi hapa nini. Ndio unaona wasomaji wa Qur'ani kuna makamati mbalimbali, kuna sifa, kuna
Umeelewa? Haya yote na watu wameiga dunia nzima, alafu wakafanya yao. Yaani sisi tumenyang'anywa elimu, alafu watu wakafanya za kwao. Alafu sisi Waislamu tukaitikia amin. Yaani tumekubali kwamba ni za kwao. Elimu tugundue sisi, afu tuachie watu, afu wao ndio wawe. Siku moja nilikuwa katika mkutano fulani, akatokea mtu mmoja akasema, tuwahurumie Waislamu wenzetu, Waislamu ndugu zetu na nini, kwa sababu najua wao hawakusoma. Sasa tuwahurumie, jamani, tuangalie namna gani ya kuwasaidia. Ile ikaniuma sana, ikanichoma sana kwenye moyo. Nikasema, muda wangu wa kuzungumza saa ngapi? Ulipofika muda wa kunani, nikamwambia jamani, kabla sijazungumza chochote, namuomba mheshimiwa aombe radhi. Kwa nini? Tuambia sisi Waislamu kusoma. Definition ya kusoma ni nini? Nini kusoma? Nini maana ya elimu? Elimu ni nini? Nikasimama nao, hakutoka mtu. Hakutoka. Kila wakienda manyanga, kila wakienda manyanga, basi sikilizeni bwana. Nikawaeleza definition ya kusoma. Kwa hiyo Waislamu wamesoma. Lete mchanganuo. Waislamu hawakusoma sana Kizungu. Kama yeye itakuwa imeeleweka. Lakini wamesoma na elimu nyingine nyingi tu ambazo hiki Kizungu kimechukua katika elimu hizo. Qur'an na ma farratna fil kitabi min shay. Yesu sasa hatukuacha katika Qur'ani kitu chochote isipokuwa kimetajwa tu. Ni watu kufanya utafiti, kufanya nini, watu waelewe mambo yanavyokwenda. Nilikuwa Masri kule, mwanachuoni mmoja, nilikwenda kwa mwanachuoni mmoja nazungumza naye, akasema hapa walikuja wanasayansi hapa kutoka Ulaya, Marekani na nini, kuja kutafuta njia za anga mpaka watu waweze kupasua kwenda mpaka kwenye mwezi na nini. Walikuja hapa kwa mtu mmoja anaitwa Tawfiq Falaki, ana markazi moja kubwa sana na chuo kimoja kikubwa sana Old Cairo. Walikwenda wakamtafuta huko, walipompata ilikuwa mwaka 69, 69 nadhani. 69 ndio watu wanaanza kuruka na Apollo 11 nini basi. Mambo yametokana na Waislamu. Waislamu someni, afu msikubali kurudi nyuma. Elimu ni za kwetu sisi. Watoto someni.
Na ukikaa katika kitabu soma, unajua adarsu barra wa takraru alfu barra. Kusoma ile wasomesha mwalimu ni mara hii, wewe kurudia rudia katika kutwali iwe ni mara 1000. Ile 1000 imetajwa tu, makusudi yake iwe mara nyingi. Umeeleweka mpaka hapo? Yaani unasomeshwa kidogo, wewe uliosomeshwa unatakiwa urudie rudie mara 1000, ni mara nyingi mpaka kile kitu kikukae. Tunaelewana vijana? Maana vijana hapa sekondari wengi. Mfanye namna hiyo, msome, msome. Hii ndio mtakao kuja kufanya kazi ya kuongoza Uislamu. Sisi tunaondoka. Mje sasa mfanye kazi ya Uislamu, lakini msome, mpambane. Mnasoma kwa ukiwa katika masomo ya science, simama na science. Kwani ina ugumu gani mpaka mnakimbia science? Wengi mnakimbia science hapo bisha. Nataka masomo ya arts na nini? Wengi science mnakimbia. Ile kitu kidogo sana wala kina chochote bwana. Mimi nilikuwa nakihifadhi kitabu chenye hajmu ya chenye kurasa kama 500 hivi. Wiki moja mimi nimemaliza kwa kichwani. Wiki moja. Nilikuwa naitwa mtu mwenye kichwa cha kunata. Kwa sababu haki yangu mimi nilikuwa navaa suruali hizo wakati nasoma, kitabu kiko kwenye mfuko wa nyuma. Mpaka kinachakana na kipya, kinachakana. Kazi yangu kutwalii na kuhifadhi, kutwalii na kuhifadhi. Rahisi wala haina tabu. Umeeleweka vizuri mpaka hapo? Someni kila kitu. Someni kila kitu jamani. Msiache. Someni kila kitu. Baadaye tupate taifa la watoto wa Kiislamu waliosoma vizuri hiyo elimu wanayoita ya secular ya mazingira, elimu ya kidunia, lakini na ambao wamesoma elimu ya dini. Kama hapa palikuwa panataka kufundishwa, inaendelea darasa hapa za mambo ya mirathi, ili muelewe nani ana haki ya kurithi, nani akipatikana mzuilia yule anakuwa hawezi kurithi, uelewe. Na katika huku kuzuiliwa katika mafungu mangapi, ni nani dhawul arham, wanarithi wakati gani, vitu kama hivi nataka wewe uelewe. Na haya yanakuja katika mambo ya mahesabu. Na mahesabu sisi mnasoma kwenye sekondari huko, mnasoma mambo ya mahesabu, soma hesabu. Hesabu ndio dunia nzima imeshika na hesabu, dunia nzima. Simu hesabu, kompyuta hesabu, kila kitu hesabu, gari kuendesha hesabu, ndege kuendesha hesabu. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Tupate watoto ambao barabara tuwapeleke. Mimi ninazo nafasi ya kuwapeleka watu Moroko. Wako watu hivi ninavyozungumza vijana wako 80 na ngapi haidari? Wako sasa hivi 81, wako 81. Wako vijana 81 mpaka sasa hivi. Toka mwaka jana na mpaka mwaka huu 81, kwenye Januari tunapeleka wengine. Umeeleweka eh? Na nafasi za watoto 200 kuwapeleka kwenda kusoma. Na wako wanaosoma chuo kikuu cha Azhar sasa hivi wako 27 wataondoka. Naam. Na wengine wazungumza wako Abu Dhabi, hata wakati nakuja kuswali nilikuwa nazungumza nao, wako Abu Dhabi wanasoma. Kwa sababu napupia mambo ya namna hiyo, kwa sababu tutengeneze vijana ambao baadaye hata kama hatupo wajue kwamba walipita wazee ambao wametuwekea njia nzuri. Na sasa hivi inakuwa hamwezi kubabaishwa, kuna mambo yenyewe hamyajui, kuna mambo hamkuyaona. Sisi tumebahatika kuona mambo ya huko na mambo ya sasa, tunayaona na tunajua. Kwa hiyo msibabaishe na hii dunia, dunia haina chochote. Msibabaishe na hii, nyie mtakiwa msome, muelewe mitandao hii, mfahamu, msiingie katika kukacha kutalii kwa sababu ya mitandao. Mitandao mnahitaji siku ile. Nasr mnahitaji ile Google, Facebook, sijui Instagram, WhatsApp na ile nyingine iko mbaya sana imekuja juzi inaitwa TikTok. Kuna mtu mmoja anaitwa TikTok. Nyinyi mkaingia katika masuala yao ukaacha kutalii unaangalia kule, haikusaidii chochote. Maana siku hizi utamkuta mtu kakaa anacheka mwenyewe, ukipita katika nyumba yake utasikia mtu anacheka. Sasa huyu mtu ana mwenzake, kumbe ni yeye mwenyewe tu. Ameacha kutwalii na kuhifadhi mambo, yeye anacheka tu shekhe. Anacheka tu. Sasa yeye atakupotezeni, wewe soma mambo yako. Kama unahifadhi Qur'an, hifadhi Qur'an. Qur'an nataka iwe kichwani. Laisa al-ilmu ma ya'i al-qimatru, ma al-ilmu illa ma wa'ahu as-sadr. Ilmu sio ile inayohusiana na kabati. Ilmu ni ile ambayo inahusiana na nini? Na kifua. Yaani hifadhi, elewa, jua. Afu ujue kwamba hawa jamaa watakupoteza. Wakati niko Sweden kule nilikuta jambo moja kubwa sana, na ndio hili nataka vijana muelewe. Kuna mambo ya ushoga sasa hivi. Umeeleweka eh? Na wanaingia mpaka shuleni wanafundishwa na nini, na bendera zipo na hivi. Sikubali mambo ya ushoga. Mimi si unajua adhabu.
Ya ushoga. Acheni bwana. Ni jambo ambalo linaharibu kizazi. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu awe mwanaume na mwanamke, na viumbe vyote amefanya hivi. Wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn, vitu vyote vina dume na jike. Alafu ikifikia dakika 13 tumekuta kule mtu anachaguzwa dakika 13. Maalim Nasr mambo yake hivi. Kwa vipi unasemaje mwenyewe, hebu jieleze. Wewe ni mwanaume au mwanamke? Sasa ukisema ni mwanaume unasajiliwa kwa mwanaume. Na ukisema ni mwanamke unasajiliwa na unakubalika kwamba wewe ni mwanamke kweli. Alafu baba yako, mama yako, wazazi wako, ndugu zako hawana ruhusa ya kuingilia. Na kama wataendelea kuingilia wanafungwa mara moja. Sasa wewe mwanamke unapelekwa katika hata shule za wanawake unapelekwa. Maana wewe ni mwanamke kama wale wengine unapelekwa. Ila maajabu ilitokea juzi wakati tuko kule. Yule kijana mmoja amechagua kama mimi ni mwanamke. Basi akachukuliwa akapelekwa katika shule za wanawake. Watoto wa kike, mtoeni huyo tabaka tu watu wakamfukuza. Hayo ni mambo mnayakuta. Waliyadhu billah, Yesu Mungu atuepushe na vitu kama hivi. Ni vitu viko na vinaingizwa kwenu nyinyi. Mnaelezwa mpaka inaingia akilini. Sasa kama itakuwa watu wa sampuli hiyo wapo, hii kizazi kitapatikana vipi? Kitapatikana vipi? Kizazi kitapatikana vipi katika njia ya kutolea choo? Kitapatikana vipi? Kuna aya nyingi atameelezea kwa Sheikh Nasr namna ambavyo Mwenyezi Mungu anakasirika juu ya watu wenye kufanya vitu vya namna na amewaadhibu watu. Amemtuma Jibril mji kama wa Dar es Salaam akaenda nao juu, kisha akaupindua. Akasema tumejalia, tumeupindua upside down, ra'san ala aqib, kupinduliwa mji kwa sababu ya ghadhabu. Kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Alafu nyinyi muone kwamba sio kweli,
Wala hakuna mambo ya namna hiyo. Alafu tayari hiyo ni jambo kweli safi la kidunia na hivi na hivi na nini, hamna neno. Alafu hata washekhe wenyewe wanaogopa kusema. Mimi nimesema, mimi ndio mtu wa kwanza kusema hapa. Mpaka balozi wa Marekani akanifuata pale. Nikamwambia bwana vipi? Nikamwambia nini? Na kusema usitamke hiyo, zungumza mambo ya la interfaith. Ukizungumza interfaith mimi nitakuelewa. Kama sawa sawa tunataka kuzungumza hayo usizungumze. Uislamu hautaki mambo hayo na mimi msimamiaji mkuu. Wale ni watu wanajua mambo mengi. Basi naomba nipeleke msikitini kanionyeshe, twende. Sio masuala hayo. Na mnaolengwa ni nyinyi. Mtakuharibiwa tu. Kizazi kiharibike. Hewa, sasa kijana wangu hivi afu sema mimi mwanamke na nini nataka kike nafanya hivi. Jalla jalalu. Unakuwaje unakuwa mwanamke namna gani? Na mwanamke ni dume anakubalika. Dunia imefika mahala pabaya kama kwamba watu wanataka kuimaliza kiaina aina dunia iishe. Kwa Mwenyezi Mungu vitu kama hivyo havikubali. Mwenyezi Mungu anaghadhibika juu ya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nitaka kugusia swala la maadili, mmomonyoko wa maadili. Nimetunga kitabu, viko vitabu vinapatikana. Mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe? Uje siku moja watu angalau ya mukhtasar mukhtasar, kwa sababu sisi wa Tanzania ya kusoma, wavivu wa kusoma. Nani amesoma toka asubuhi qul huwallahu tano hapa? Hamna. Nani amesema la ilaha illa Allah 100? Nani 300? Sitaki kusoma soma sijui namna gani bwana. Sasa nataka kumwambia mimi tabia yangu silali bila kutwalii. Silali. Jana nilikuwa nasoma tarjama ya Imamu Shafi'i ambayo nimeisoma kwa miaka mingi, lakini nilikuta mahala inazungumzwa kwa aina yake ikanivutia, nikasoma usiku kucha na msomo kuna cheka mwenyewe, lakini nacheka kwenye ilmu kwa kuona raha. Kama alivyosema Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit al-Hanafi alikuwa anatwalii usiku, kisha anawaona watoto wa kifalme hawapati ladha kama ile, anasema aina abnaul muluki min hadhihi ladha, watoto wako wapi na ladha hii na utamu huu? Yaani yeye anapata utamu wala hawapati utamu. Sasa hivi anapiga usingizi tu, yeye anatwalii, anaona vitu vingi.
Lakini sio kutani TikTok wanacheka tu katika TikTok. Uongo mtupu, mambo ya ovyo ovyo tu ambayo hayana maana yote. Kwa hiyo mambo yaliyokuwa ya haki yakamateni, yasiyokuwa ya haki yatupeni, msiyashike. Shikamaneni na mashehe wenu, someni, muelewe dini yenu, muelewe jukumu la kuja kuunusuru Uislamu liko juu ya mabega yenu. Sisi tunamaliza tena, hakuna tena wakati. Lakini nyinyi mnatakiwa mtumisomeshe, muelewe, mfahamu elimu iliyokuwa sahihi, muweze kuuendesha Uislamu. Uislamu hauwezi kwenda hivi hivi. Tunafanya mikutano sasa hivi karibuni nitakwenda Uganda pale Kampala, kuna mkutano wa East Africa. Tunaenda kuzungumzia masuala ya kidini. Nchi zote zinakuja pale. Na mwezi wa 12 katikati nitaondoka, nitakwenda Morocco, mambo ya kidini vile vile. Lakini kwenye Januari nitakuwa Masri, Mungu akipenda, Azhar pale kuna mkutano mkubwa unafanyika na Ahmad Tayyib Sheikh al-Azhar anafanya, nimealikwa. Tunaangalia masuala ya dini, tunafanyaje? Kwa mfano sasa hivi kuna ile wasema adhakau listinai, akili bandia. Yani kwa mfano kutumia hii nini hizi roboti na nini. Sasa hivi imefikia mahala wanamtengeneza mwanaume, inakuwa mwanamke hana haja kumpata mwanaume kama mwanaume, tayari ana mwanamke wake, ana mwanaume wake kaisha tengenezwa na nini wa kiroboti huyo. Na mwanamke naye mwanaume naye anatengenezwa mwanamke wa kiroboti roboti, yani ambaye ana utambuzi lakini wa kibandia, ndio inaitwa adhakau istinai. Sasa tunajadili kule mamufuti ya dunia nzima, tuwafanyaje katika ulimwengu wa namna hiyo? Fatwa ni ipi? Sallu ala taha. Fatwa ni ipi? Watu hawana haja lake tena, maanake kusumbuana, mara anagoma, mara analeta wewe unakwenda kwetu, mara anafungasha nini ya nini. Unatengeneza, unamnunua tu mwanamke wako na unakuwa naye. Sasa je, dunia imefikia mahala kama hapa, tuwafanyaje? Ndio mashekhe sasa dunia nzima tunakutana. Tunakutana, tunazungumza pale, watu wote wanakuwepo pale. Tunazungumza na nini? Kila mmoja anaandika pepa yake. Hata mimi na pepa yangu nimeandika. Fika tunakuja tunawasilisha pale na tufanya michango. Ndio maana tulipitisha zile kuliati 5, tukapitisha kulia ya 6 ambayo ni hifdhul watan. Hili ni ya juzi, ni jitihada ambayo tumeifanya sisi juzi hapa chini ya waziri wa mambo ya auqaf na mambo ya dini kule Masri, Muhammad Mukhtar Guma, ambaye sasa hivi nafasi yake imechukuliwa na Usama al-Azhari. Tuna watu wanaumiza kichwa, tunaangalia watu wanatwalii, tunamenyana, tunabishana mpaka sehemu moja, kwa sababu dunia imekwisha. Akili bandia. Kwa mfano mtu sasa hivi anazungumzia mambo ya mirathi, atafundisha ushekhe, lakini mtu alikuwa na kampuni, kiwanda hivi au kampuni kubwa, alikuwa anaendesha yeye mwenyewe, lakini kutokana na haya mambo ya kisasa hii akili bandia hii, artificial intelligence, adhakau listinai Kiarabu, alafu mtu anatia mambo yake yote yametiwa mle, yani yeye baada ya kufa ile robot ile ambalo lina akili bandia linaendelea kufanya, linaingia mikataba, linaingia nini, nafanya, linaagiza bidhaa, linafanya na hivi na ghasia, linapeleka watu bandarini, linakwenda lina clear mizigo na kama alivyokuwa anafanya mwenyewe wakati yuko hai. Hakuna kurithiwa na watoto sikufanya. Sasa haya tunafanyaje katika Uislamu? Hayo ndio mambo yaliyopo. Inshallah, baada ya kuzungumza haya, nafurahi sana Sheikh, umenipa nafasi, lakini na mimi nitaka nitoke haraka haraka, usinione, sijui umenionaje. Nitaka nimeswali kule nyuma kusudi usije nitoke kule nde zangu. Lakini sasa nawe una macho makali ya ujana, umeweza kuniona haraka. Iko siku inshallah tutakuja tutazungumza vizuri. Hapa Mtambani ni kwetu, ni kwangu muda mrefu, vijana wengi wakina Abdalla Bori wale katika wanafunzi wetu huku karibu ndani wako wengi ambao ni vijana wetu. Hata huyu Suleimani mnayemuona huyu mwanafunzi wetu vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape kheri, endeleeni kusoma, endeleeni kujua, tuendeshe mambo yetu kwa weledi na kwa ilmu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin.
Wa ya rahim almasakin. Ya salamu sallimna wal muslimin. Ya salamu sallimna wal muslimin. Ya salamu sallimna wal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah tunashukuru Samahat Mufti Tanzania.